Thesyeni mutuvoyeni wise kwithia nitekata nitakwata angalau nafasi.
Nimoni navangwa hana. Na nimoni nevailua ziwani. Na niamba navika ziwani na bana mao dedoka vikilisha vikilima. Dikadua isakenyi huvo mpaka dikachazogua zogua. Kidogo vazungu vavoka kucha vikavuka kukotia ahani kwanu. Vengia tu moko mana moko mana basi vaida kibonya kazi ravo. Uja mzungu kavuka kareda matinga kalima mbuva. Kava mwachaka, kava mabemba, ukava na makonge. Basi dikakotia kwa kidavi kwa ava vandu vive makonge vive mwachaka ni vahao ai nyama nchuku. Dikanyama chuku. Baadaye denda kukotiani kwa kidakaiya dikavoka kuvingwa ndani. Kwa kidakotia dikaenjosha mbuyunyi. Kufika mbuyunyi vikavona bado mbuva ni mbaya mzavo. Vadi vinga vevinga sakoshi. Dikafunywa ni mndwa imbiri wakavikacha kadifunya nu kahora diende kula seke kavui ndani dinge aho. Dikainga loli dikaenda ndukupangwa machungonyi mbogonyi. Dikaenda dikakuvisa aho. Daka dakuvisa. Dakuvisa vekuvisa tu. Diseke vono vaja vazungu. Baadaye dacheso kwa mbuva. Baadaye vachere dama nini tinga kalima na mbuva rose. Vana ndevishoma kinde shoma daobua. Kaenda mbuvenyi kwanda kimbia. Kaya kwenda mbuvenyi kwa vingiswa kwa kimbia.
Hii jamii imekuwa ikihangaishwa namna hiyo. Masomo, watoto ndugu zetu wote wamekosa masomo kwa sababu ya familia ya Kenyatta. Juzi walipokuja wakagawanya title deed, hawakueleza jamii bayana ni mbinu gani wanatumia kugawanya mashamba ya Sir Ramson. Walichukua wazee wa mitaa wakaingia wakaanza kuhesabu nyumba. Baada ya kuhesabu nyumba, baadaye wakaanza kupima. Jamii ikaanza kuvurugana na wao, maanake hawakufanya public participation kwa community yetu. Hatimaye watu 575 ndio walibahatika kupata mashamba pale ndani, ambao walikuwa ndio squatters wa pale. Wale wengine 324 ambao walikuwa ndio beneficiary wa mwaka wa 1974 75 baada ya kufurushwa machungwani, wote hawakupewa shamba.
Haki Yetu, together with community leaders, wish to bring to public attention our anger and condemnation of the continuous harassment of the occupants of Sir Ransom land in Taita Taveta by the security machinery who are taking instructions from the management of the Kenyatta-owned Gicheha farm. We condemn the use of police and the local administration to intimidate and spread fear to Sir Ransom residents in Taita Taveta County with the aim of suppressing their quest for justice. We firmly believe that the recent acts of singling out residents' leadership, summoned by the police and subsequent threats to individuals are meant to threaten members of the public in anticipation of them entering Ziwani Gicheha farm.
Kila ambacho wanalilia wao ni kupata haki. Wanataka kupata maji ambayo yatawasustain maisha yao, wanataka kupata ardhi ambayo wataweza kuendeleza ukulima, wanataka kupata access kwa zile shule na makanisa ambayo yalifungiwa ndani ya lile shamba. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba leo hii ni kwamba Wizara ya Ardhi kwanza kabisa, kwa sababu huko ndo mahali ambapo jamii hii ilikimbilia mara ya kwanza, watatue huu utata ambao umekuweko wa jinsi gani hii familia ya kwanza ya Kenya ya Kenyatta ilipata hii ardhi. Hilo ni swala la kwanza. La pili, the National Lands Commission wamepokea malalamishi mengi kutoka kwa jamii na hawajafanya lolote ama kutatua mizozo ile ambayo iko katika ule allocation of lands, ule ugawaji wa ile shamba ambalo lilikuwa limetolewa ili kuwastiri hawa ambao walikuwa wamefurushwa. Tatu, tunauliza familia ya Kenyatta iwe no binadamu. Mmechukua shamba, hamwezi kuchukua maji pia. Maji tunavyosema, maji ni uhai, maji ni rasilimali ambayo iko kwa kila, inafaa kuwa kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye alitengeneza mto. Mto tumeupata na ni rasilimali ambayo inafaa kufaidi kila mtu. Ukifungia mto ili kuzuia wale ambao wanaotegemea wasifaidi kwa ule mto, unafanya nini? Kwa hivyo tunasema familia ya Kenyatta iingiwe na binadamu, Ifungulie wakati haya masuala mengine yanaendelea kutatuliwa na zile taasisi zinazohusika, wafungulie ule mto, wahakikishe kwamba wananchi wanaoishi kando ya ile shamba wanaweza kuaccess yale maji, wanaweza kufanya ukulima na kupata maji ya kunywa. Na mwisho kabisa tunauliza ile taasisi inayohusikana na mambo ya rasilimali za umma, Water Resources Authority, ile ambayo inahusiana na masuala ya maji. Hii ni rasilimali ya umma ambayo imefungiwa. Je, wamechukua hatua gani kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaitumia vibaya? Kwa sababu ilivyo sahihi, shamba la Gicheha, shamba la Kenyatta linatumia rasilimali hii vibaya kwa kuzuia wengine wasifaidi na yale maji.
Nitawa Nthenge wa Ndunda.
Sauti.
Nthenge wa Ndunda. Okay, nye ni mzaliwa wa Ziwani.